Angekubali pia yeye, si unaona? So
Na si wewe ulikuwa unajua kabisa kabisa Ras hawakuagi in good terms na kijana wangu, si ulikuwa unajua? Hello, hello guys, welcome again to my YouTube channel. Huyu ni wenu Joyce Kariuki. Kweli kabisa tunasema ni asante kwa kutupatia uhai. Huyu Mungu apewe sifa, ainuliwe. Leo ni siku njema na nimeweza kufanya juu chini kusudi nitafute Shaniz. Nilikuwa nimewaambia nitatafuta Shaniz kwa njia zote. Na kando yangu, as you can see, Shaniz niko naye hapa. Shaniz, nisalimie. Mambo?
Niko poa.
Kwani hauna raha? Naona nakupatia mkono lakini hutaki kunipatia mkono. Na juzi tulikuwa na wewe na tumeachana vizuri, kwani kuna shida gani?
Ni situation tu vile iko.
Situation as in kuna shida?
Shida ziishi, like ziko tu.
Okay, hata kama shida haziishi, hata kama ni nini ama nini, lakini kusema tu ukweli na kupatia mkono alafu unakawia kwanza ndio unisalimie, kumaanisha kuna jambo fiche Shaniz uko nayo.
Imagine niko tu sawa. Ni vile unajua nilikuwa nimesikia unaniita like sikuwa najua kama umeleta mkono. Si unaona naangalia hivi mbele.
Okay. Kwa kweli nashukuru kwa sababu ni mimi nimekuita na nataka tuongee maneno mawili matatu kusudi tuweze kuelewana, nijue mbivu na mbichi. Na usijali kwa kuwa nimetafuta tu mahali nikakwambia kuja, nitakupeleka mahali tukae chini na uta feel comfortable. Uko comfortable?
Niko sawa eh.
Sawa sawa. Sasa mimi niliweza kupatana na kijana yangu Steve. Na Steve kuna mambo kadhaa ameniambia ambayo haikuniridhisha. Ameniambia ulimpigia simu ukamuuliza uko kwa nyumba, akakujibu ndio niko kwa nyumba. Sawa, nakuja. Wakati ulipofika ndani ya nyumba yake uliingia na mgeni. Huyu mgeni alikuwa ni nani?
Lastly nilikuwa kwa Badi, nilikuwa na Ras.
Ulikuwa na ule rasta mmoja. Na hebu nikuulize Shaniz, kusema tu ukweli. Tulikuwa na wewe na tumekuwa tukionana. Na juzi nikakuuliza vizuri kabisa, Shaniz, niliona video yako wewe na Rasta. Kwani mmerudiana ama ni nini inaendelea kati yako wewe na Rasta? To an extent unampeleka kwa Steve. Ni nini, kuna jambo fiche?
Hakuna hadi kitu. Na kama iko sijajua bado.
So nini, mbona ulimpeleka bila kumwarifu?
Kuambia Badi?
Yes, mbona ulienda kwa Badi au kwa Steve? Sitaki kutumia sana hiyo jina Badi, nataka nitumie jina mwafaka. Jina sahihi ni Steve. Mbona ulipeleka Rasta kwa Steve?
Okay, unajua hii video imeenda sana viral, iko kwa mitandao kila mahali. Like Shaniz tu anatembea kila mahali, si unaona? Na as I told you, sikukuwa na ubaya nikienda na Ras kwa Badi, si unaona? So my main reason kwenda na Ras kwa Badi ni hii. It was a number that was ilinipigia, I thought it's a certain fan, I went. So after kufika place ulikuwa tupatane ndo nikapata ni Ras, unaona? So ile kitu tu ilinikujia kwa akili, ilinikujia where can I like naweza kaa wapi na huu mwanaume tuongee nikiwa comfortable, si unaona? So mimi nikaenda kwa Badi.
Okay, nimekusikiza, ulienda kwa Badi. Lakini si hata wewe unajua vizuri kabisa ufai kuenda na mgeni kwa mtu. Ndio mtu amekukaribisha, wewe na wewe umebebana. Kuna mtu mwingine uko naye, unajua hiyo ni makosa.
Okay, ningeambia Badi na kama na Ras, ainge make sense kwake, si unaona? Until Ras angekuwa ajisikii kukaa karibu na Badi, angekubali pia yeye, si unaona? So
Na si wewe ulikuwa unajua kabisa kabisa Ras hawakuagi in good terms na kijana wangu, si ulikuwa unajua?
Okay, that time ya akili haikukuwa ya kuulizana vitu kaa hizo. So mimi sikumuuliza anything.
Lakini mbona kuna jambo fiche Shanice uko nayo? Kwa sababu haujakuwa ukiniongelesha hivyo. Umekuwaga nikikumeet unaniongelesha ukiwa umeniangalia. Lakini sasa imekuwa ni mimi ndio ni kama nakubembeleza. Kwani ni nini Shanice? Kuna shida? Kwa sababu mbona unaniongelesha ni kama hata yani you don't care, yani uko less concerned ama unataka kusema ni homa?
Hata si homa. Unajua kila day mtu hukuwa na moods zake na kila siku mtu hukuwa na moods za siku yake tu.
Okay, na vile nimekuita, si ungeniambia uko na mood mbaya, Mama Steve, hatutaonana leo, wacha nitafute siku nyingine tujadiliane. Si ungeniambia tu hivyo na ningekuelewa na ningekuja ukiwa na mood.
Unajua okay, so nataka nikae kama nacheka.
Mimi sikwambii ukae ni kama unacheka, lakini hauko vile unakuanga Shanice. Sio hivi nimekuzoea hizo siku za nyuma venye tumekuwa tukimeet, tunaongea, tunacheka na kuuliza how is my son Steve, unaniambia tu vizuri nini na nini, lakini leo uko yani hata unanishtua.
Mi naona tu niko sawa, maybe wewe ndo unaona changes.
Mimi acha nikwambie, mtu mwerevu haambiagwi kitu, wewe ujionea. Na mimi tayari nimeona kuna jambo fiche. Na hivi karibuni, wacha nikwambie, kama kuna jambo fiche italipuka Shanice. Mimi ile urafiki tumekuaga na wewe na kuleta hapa karibu kama mtoto wangu au kama my small sister au hata hivyo, wacha kuivunja, kwa sababu naona ni kama mahali unaelekea unataka kuleta mipaka, na hiyo mipaka ndio sitaki Shanice. Nimekuita tu vizuri tuongee, uniambie kama kuna jambo fiche, uniambie.
Imagine hakuna kitu, imagine.
Kuna kitu, kwa sababu hakuna vile unaweza pelekana na mtu tu kwa mtu tu. Hata kwangu sahii nikakwambia ukuje, unaweza kuja na mbogi? Nakuuliza, unaweza kuja na mbogi?
Okay, ndo hii kitu ifike mwisho, tutafute Ras. I guess itakuwa solved tukuwa na Ras cause mi sijui kujitetea first of all. Juu saa mi hadi sijui niseme aje.
O, hujui kujitetea, lakini kubebana kuenda kwa Steve, hiyo ilikuwa priority yako ya first. Hukuona kama ni makosa? Okay. Steve saa hii tuseme for example ni Steve, eh? Akakuwa yeye ndiye ako na Ras, eh? Ampigie amwambie anataka kumuona, alafu akupigie wewe akwambie nataka kukuja, wakuja wakibebana na Ras, unaweza filaje? Ama akuje na mtu mwingine, sio lazima akuwe Ras.
Unajua si eti tulijifungulia nyumba tukaingia. Steve mwenyewe alifungua na Steve mwenyewe aliona mwenye anaingia. So kama angetaka si angefunga tu, ama angeniambia Shanice, mbona umefanya hivi? Ama mtu huitwa hata hapo nje anaambiwa hivi 1 2 3 1 2 3, si unaona? Angeniambia mi ningetoa Ras, ama ningemwambia Badi hataki watu na kwake, si unaona?
Wacha nikwambie Shanice.
But sasa unajua ile kitu mbaya yenye Badi amefanya ni okay, nilikam na Ras, unaona? Si eti nilikuja na watu sijui nini. Okay, nilikosea, si unaona? But sasa angekuja aanze kutangazia watu Shanice alikuja na Ras kwa nyumba, si unaona?
Oh, mi nimekuwa watu.
Si hivyo.
Umesema kutangazia watu. So mi nimekuwa watu.
Sio hivyo. Unajua nishaona already videos, unaona? Ameshaifanya already, si unaona? So angeniita hata mimi aniambie Shanice ulikuja na Ras na sikufurahia, ama aniambie Shanice nini na nini, si unaona?
Hapa hakuna ati cha nini ama nini. We mwenyewe ulikuwa unajua hawako in good terms. Unajua vizuri kabisa Shanice mahali tumetoana huko. Huko tumetoka far Shanice, wacha kujifanya.
Si kujifanya.
Sawa sawa, ni kujifanya kwa sababu si unajua mahali tumetoka na ni nini?
Unajua Ras yeye alisema ni changed, si unaona? So haina haja eti nimwambie mimi sijui Badia anakuchukia, of which sijui Badia anamchukia ama anampenda, si unaona?
Unajua right now.
Maybe, si unaona kama Ras mwenyewe alisema aje kuna vitu already alishapatia Badi. Hiyo najua aje?
Hebu nikuulize, unajua right now anamtishia maisha?
Mi sijajua hiyo na hakuna mwenye nimeongea na yeye tangu that time.
Hakuna.
Hakuna mwenye nimeongea na yeye.
Kwa hivyo kaa ukijua tangu hiyo siku amekuwa sasa akimtishia maisha. Sasa sijui anamtishia maisha ama labda wewe maybe mko urafiki na Ras, Haya, na ukarudi tena, maybe uko urafiki na Steve. Sasa labda kuna mambo hapo inagongana. Ebu come clear.
Unajua nayo rafiki sio ukisema rafiki, hakuna mwenye niko rafiki na yeye to make everything clear, si unaona? Na unajua kila mtu anaweza jijazia everything ku come up na solution, si unaona?
Unajua kwa hizi shida zote Shaniz, wewe ndio uko hapo katikati. Kwa sababu Ras hakuwa anajua kwa kijana yangu Steve. Wewe ndio ulifanya akajua. Yes.
Okay. Yeah, like the main issue ni kukam na Ras ama the main issue ni nini?
Wewe unajua vile ninakuuliza. Ni nini shida ni nini? Mbona ulienda na yeye bila kuambia nani Steve?
Aya. Mbona Badi alifungua mlango tukaingia?
Ulikuwa na nia Okay.
Akituona.
Ndio.
Si angefunga.
Ngojea. Wewe mwenyewe si ndio ulipiga simu? Ni Ras alipiga ama ni wewe?
Si ni mimi ndo
Na mbona hangefungua? Si angefungua tu juu alikuwa anajua Shaniz anakuja.
Na unajua huwezi fungulia watu hivyo ovyo ovyo hadi si aliniona, si unaona? Okay, hii kitu haitaisha. Unajua mimi nitaishi tu kujibu, ukiuliza nitaishi tu kujibu.
So Shaniz, unataka kuniambia ile effort yote nimefanya kukucall mpaka hapa hakuna anything tuna solve? Unataka kumaanisha hivyo?
Unajua hii kitu iko na mimi, iko na Ras na iko na Badi.
Wacha kusema hii kitu hii kitu, na wewe ndio mwanzilishi. Usifanye hasira zangu zipande. Usifanye hasira zangu zifanye. Sasa nini? Ni unijibu. Ni unijibu.
Okay, hii ndio ulikuwa unanitia hapa sasa. Hivi sasa ndio ulikuwa unataka sasa.
Wewe ulikuwa unatakaje? Si wewe ndio mwenyewe unakoroga koroga maneno.
Okay. Sasa you do you expect siku ingine unipigie simu hivi uniambie kuja nikuje?
Kwani sijui mahali unaishi?
Ah, sawa.
I know, I know, I know mahali unaishi.
Kujua unajua. Si unaona?
Yes.
Unajua pale naishi, si ndio? Ukikuja upate hiyo nyumba imefungwa ama nimeshaenda kwetu, sio hujui kwetu, si unaona? Si watu uhama, si lazima niishi hapo. Na sijasema
Mimi sitakaa hapa kusikiza upuzi wako Shaniz.
Nani ameitana? Si
Kwa sababu ni mimi nimekuita na yale ninakuuliza haunijibu. Unanipeleka hivi hivi.
Ndio maana nakwambia aje.
Ati ho, kijana wangu ndiye alifungua mlango. Kwani ulikuwa unataka afanye nini?
Okay. Hiyo haina shida. Nimesema aje twende tuite Ras tukuje tuongee. Si unaona? Na Ras angekuwa na nia mbaya, sasa kijana wako angekuwa. Si unaona ama kitu fulani ingekuwa inamfanyikia ungekuwa unasema.
Kwani masikio yako imekuwa wapi? Si nimekwambia nini sahi? Nimekwambia nini? Ameanza kuthreateniwa. Kwa nini nisione hata wewe uko katika hiyo?
Aya, nataka proof. Mimi nataka proof nikuje nione amesema Ras ameniambia hivi ama Ras amefanya hivi, nikuje nione kabisa. Ndio niamini.
Wacha nikwambie.
Ndio tuende na hiyo proof kwa hiyo Ras mwambie mbona unafanya hivi na hivi.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Si ati mnajua hata mimi naweza leta maneno zangu niseme.
Shaniz, wacha nikwambie.
Sikia hata mimi niongee. Unajua si hadi mimi niko na pia mimi nafaa.
Nimekupatia time unanilenga lenga unanipeleka peleka hivi.
Ongea.
Wacha nikwambie Shaniz. Eh? Eh? Yale unafanya ujue Mungu yuko pale mbinguni anaona. Na nilikuwa nimekuleta hapa karibu. Na sikuwa nikusukume huko mahali unataka nikusukume. Eh? Umenisikiza? Unanisikiza? Yale unafanya ujue utalipia.
Unajua nyinyi mnafanya hii kitu inakuwa big deal. Anyway, haiwezi solvika saa hii. Mi for now acha niende. Nyinyi mkitulia mtaniita, si ni sawa? But kama mnaongea hivi don't expect me to come.
Tunaongea na nani? Hata ukikuja niliona ulikuwa na ma-stress zako na kuna jambo fiche uko nayo. Anyway guys, nimekutana na Shaniz na kulingana na vile nimemuona amechange, si yule Shaniz tunakutananga, huwa tuna meet tunacheka. Shaniz amebadilika. In fact amebadilika na rate kubwa sana. Yaani Shaniz anaweza niongelesha akiwa ameangalia side ingine. Yaani sijaamini. Na kwenye comment section nilikuwa naambiwa na watu nijaribu sana nisikaribie huyu mwanadada, huyu msichana ataniweka mahali pabaya. Nimekuja kuona kuna jambo fiche, kuna jambo fiche liko mahali na nitajua tu with the time, kila kitu itakuwa hadharani. Anyway guys, muendelee kutuombea na mimi najua kila kitu itakuwa sawa. Until next time, bye bye.